Mtazamaji wa EastAfricaTV, tunaendelea mbele. Jamani kuchapia huku. Welcome back ndugu yangu. Tunaendelea mbele. Naona ulikuwa break kidogo. Sasa tumeingia rasmi kwenye Mtukati. Ikiwa leo ni Family Wednesday, siku zote hapa kwenye Dadaz Jumatano tunazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na familia zetu na mambo yanayotokea katika familia zetu kila siku kwenye maisha yetu. Kabla tujaenda kwenye Mtukati na ukajua tunazungumzia nini na mgeni ni nani, nataka nikwambie kitu kizuri sana kutoka Maznat Bridal wanaopatikana Mikocheni. Wao ndio wanatupendezesha sisi kwenye Dadaz kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunang'arishwa hivi na rangi zetu natural makeup OG. Nini kingine unataka? Mimi sitaki kukuelezea sana. Fika pale Mikocheni, alafu sogea tena pale Mwenge mpakani ukajisajili kwa ajili ya chuo, ukajifunze vitu mbalimbali. Makeup, sijui kutengeneza keki, vitu viko vingi. Nenda pale. Wasiliana nao kupitia namba 0712 000 666 au 0752 444470. Rasmi kwenye Mtukati hapa ndani ya Dadaz tuko na Dr. Martha Kungu ambaye yeye ni mwanasaikolojia kutoka kampuni yake ya Afya Passion inayodili na afya ya akili na saikolojia kwa ujumla. Kwa hiyo mada ya leo, unajua kwa nini tumemwita Dr. Martha? Inasema wazazi wanaojihusisha kimapenzi, kimahusiano, yani unakuta unasikia sijui baba akalala na mtoto, mama sijui kafanya nini na mtoto, vitu vya ajabu, na watoto wao, chanzo ni nini? Inakuingia akilini kweli?
Yes, kwa sababu tumeona kuna story nyingi, tunaona wazazi wanatembea na watoto wao, wazazi wamebaka watoto wao.
Zipo nyingi sana.
So story ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunataka kuelewa kisaikolojia ni nini ambacho kinatokea hapa, kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kufikiria, hakiwezi kukuingia akilini kwamba mzazi anaweza akambaka mtoto wake au
Akai
Mtoto wake.
mzazi anaweza akatembea na mtoto wake. Yaani kitu ambacho hakiingia akilini.
Na hii kina baba sana ndo wanaifanya. Yaani wamama sio eti ukute mama katembea na mtoto wake wa kiume, mara
But
machache, lakini
chache wapo, lakini
wapo, yes,
pia
wachache.
lakini ni wanaume ni ndo
wapo.
Wanaume wamezidi.
sana. Yes, wanaume ndo sana. Ndio maana tuko na Dr. Martha Kungu kutoka Afya Passion. Dr. Martha, tatizo ni nini? Ni nini? Yaani what's the problem?
Haya madudu yanatokea kwa nini?
Yaani ni nini? Yaani
Kwanza asanteni sana kwa kunikaribisha hapa leo, nimefurahi sana.
karibu.
Kwa hiyo ngoja tuende moja kwa moja kwa sababu gani ili tatizo linatokea, wazazi wanatembea na watoto wao.
Ndio.
Mara nyingi naweza nikasema nichukulie wanaume kwanza, niongelee kwa wanaume. Sisi tulivyoumbwa wanawake tuko na mzunguko wa hedhi kwa mwezi ambao ikifikia wakati wa hiti ambao ndio muda ambao yai linakuwa limeiva liko tayari kupokea mbegu kutengeza mtoto, ndo tunakuwa zaidi tuko kwenye hiti ambao tunakuwa na ile hamu zaidi. Lakini kwa wanaume muda wote tarehe 1 mpaka tarehe 31 wenyewe wako kwenye hiti kwa sababu ndio wameumbwa kwa
Boke anakauka.
Party after party.
ajili ya waweze.
Yaani tarehe 1 mpaka tarehe 30 wao
No mapumziko.
Watu hawapumziki.
wako kwenye hit.
Sa hiyo inawafanya wawe tayari ndio wameumbwa kuweza kuzalisha mbegu muda wowote unaotakiwa. Sasa ikitokea hivyo inakuwa kwanza hilo ni tatizo kwa sababu muda wote wako kwenye hit. Sasa ikitokea mazingira ambayo yanawafanya wafanye hivyo, ndio unajikuta wanaingia katika hayo matatizo. Lakini nikija katika kisaikolojia zaidi kwamba inakuwaje, tuamini tusiamini, haya mambo yanazidi kadri siku zinavyoenda. Tokea hii mitandao ilivyoanza kuja, teknoloji zinavyokuja, vitu vinapatikana kwenye simu, watu walikuwa wanaenda kuangalia movie za X kwenye nini, kwenye cinema sijui, lakini sasa hivi mtu anaangalia muda wote. Muda wote mtu anafungua anaangalia chochote. Lakini tujue kwamba akili ina tatizo la kuchukua vitu kama sumaku. Kila unachokiangalia inaenda inagandisha, kila unachoangalia inaenda inagandisha. Sasa naomba niongelee kitu kimoja, homoni moja ambayo huwa ina control maisha yetu ambayo inaitwa dopamine hormone. Homoni hiyo huwa inazalishwa mwilini tukifurahi. Kuna vitu vingi vinatufurahisha duniani. Vinaweza kaa nikasema mtu anapenda kula keki, umepewa keki pale ile umeiona vile una enjoy kula, ile dopamine inaongezeka. Labda unapenda chakula chochote unaweza kuwa unapenda, labda unapenda kwenda out, unapenda kwenda beach, ukiwa beach unatembea vile unasikia furaha. Au kuna mtu unampenda tu kuwa Najma unampenda Boke, mkitoka out mnakuwa so happy.
Nampenda tutoke out shoga yangu.
Ndo tunapata dopamine.
Dopamine
Tunapata dopamine.
Lakini unaweza kaenda na friend ambaye maybe you are no hayuko favorite, kwa hiyo dopamine haitaongezeka.
haitaweza ongezeka
Sasa ikija kwenye mambo ya sexual uhusiano au sexual relationship au sexual pleasure, sexual pleasure ina double ile dopamine.
kuhusiana huko.
Yaani ndio hivyo kwamba ikiwa hiyo furaha inaletwa na sexual stimulant, dopamine inaenda kwa mara mbili zaidi ya ile furaha zingine za kawaida.
Ya kawaida.
Sasa dopamine ina tatizo, iko very addictive. Kama leo ilikuwa imeongezeka kiasi hichi, inakutrigger tomorrow, can you do more ili niongezeke zaidi?
Ah, ah.
Yeah, I want more. Yani ina ile I want more, I want more, I want more. Na ndio maana unakuta mtu saa zingine unasikia yuko kwenye mapenzi amekufa ameoza, kwa sababu kila yule mpenzi akikutana naye wakiwa pamoja,
Okay. Mm.
Kafariki. Kashaoza na kuharibika.
Matukio naoza.
kesho yake. Sasa kadri unavyofikiria, sasa nikija kwenye mitandao ilivyokuja watu wanaangalia porn. 71% ya wanaume wanaangalia porn hivi sasa hivi katika ulimwengu huu. Yaani daily, regular, yani kama dose kila siku, iwe usiku atajua mwenyewe kazini, ataiba ataangalia. Yaani unakuta vitu vingi sana ziko kwenye simu za wanaume. Hata wanawake sikatai, wanawake ni 38%, lakini wanaume 71%.
Mm. Mm.
Sasa ndio nilikuwa nasema kwamba saa zingine unakuta wanawake tunakuwa tunafikiria wanaume wanaweka password kwenye simu, hawataki uguse simu kwa sababu tu tunafikiri kwamba wako na mpenzi mwingine, lakini mara nyingi asilimia kubwa ni kwa vile walivyo na vitu kule ndani ya simu,
Wanawake wengine.
Mabomu.
vitu vingi, picha za wanawake wako labda nusu uchi, utupu, au unakuta kabisa zile action kama zilivyo, ziko nyingi sana
Utu wake.
Vitu vya ajabu ajabu kwenye simu.
unakuta. Na hiyo nimekuja kuprove kama few years kuja, kwa sababu niko close sana na nieces wangu, watoto wa dada zangu wa kiume wa kike, mara nyingi wao wanakuja kuomba ushauri kwangu.
Mm.
Kwa hiyo kama wamekuwa approached na mwanaume au vipi, mara nyingi wao wanakuja kuniambia.
Ndio.
Sasa unakuta nikakuja kugundua kwamba kweli wanaume, yani saa zingine unaweza kumuona mtu anajiheshimu kila kitu, lakini utashangaa huko kwenye simu ana vitu gani. Kwa sababu alikuja mmoja au watoto wa dada zangu, msichana, akaniambia,
Ndio. Ndio.
"Mama mdogo, angalia vile huyu amenitumia, na ni mtu tuko naye church, yuko very respective, mtu
Yeah.
mzima ameoa na watoto, lakini anasema alini approach mimi nikawa siko interested, angalia vitu alivyotuma."
Vya ajabu.
Ukiangalia hivyo vitu afu ulinganisha na yule mtu hutaamini.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inakuwa inaathiri akili zao. Kadri inavyokuwa hiyo dopamine kwa wingi, inaathiri uwezo wa kujudge. Yaani ule uamuzi wako kwamba hiki kizuri, hiki kibaya. Ile cell inayoenda inayohusika na hivyo vitu, kuna sehemu inakuwa kama imezibwa. Kwa hiyo your judgment, it doesn't matter kazini wapi, unakuwa na judgment fulani ambazo haziko right. Sasa ikifikia kama nilivyosema kwamba unavyofikiria vile dopamine, si unaangalia kwenye simu yenyewe inajua unaangalia kweli, haijui unaangalia kwenye simu, inajua unafanya kweli. Ile hormone inavyokuwa stimulated, ile body inavyokuwa stimulated, mwili unajua uko kwenye mapenzi kweli. Sasa anytime, kesho, wapi wapi, ukikuta chance kuna mtu ambaye, yani akili inavyowaza inawaza hivyo tu, si ndio? Kwa sababu umeshaizoesha. Kwa hiyo anytime akikutana na chance ambayo anaweza akafanya hicho kitu, judgment iko very low. Kwa hiyo unakuta wanajikuta wanafanya vitu kama hivyo. Sasa hawajawataja.
Na watu ambao hata hawajawatarajia.
Sasa niambie, kwa wazazi, mtu ambaye yuko karibu ni nani? Si mle ndani. Kwa nini aende akatafute kule nje wakati kuna
Mm.
Kuna mtoto binti yake mmoja kakua pale.
is a target?
Oh Jesus.
Is a target.
Hii.
Na kama watoto, ukiona watoto wa saa zingine watoto wa kike, saa zingine watoto wa kiume. Kwa hiyo unakuta ni brain imekuwa damage. Yeye akiona haoni kwamba mwanangu, ile parental feeling, anakuja na ile sexual feeling.
Eh?
Ni kwa sababu the brain is spoiled.
Ile nini inaitwaje tena?
Dopamine.
Dopamine.
Dopamine iko juu hapo shoga.
Okay, so maanake kwamba dopamine kwa wanaume iko zaidi kushinda wote tuko sawa.
Wote tuko sawa. Yeah, ila wanaume kama nilivyosema ni asilimia kubwa wana watch porn.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe ziko more.
Ina increase.
Lakini Dr.
Kwa sababu nimesema
Martha, ni hizi picha za ngono na peke yake ambazo zinawafanyisha kwamba kwa sababu wanaangalia sana ndo dopamine iko high muda wote, kwa hiyo chochote kilichopo mbele yake twende zina trigger hizi picha za ngono.
ya zina trigger, kwa sababu nimekwambia dopamine ina ile kitu nataka more. Ikiwepo inataka niongezee tena. Sasa saa zingine unaangalia hapa inahitaji, lakini who is the easiest target?
Lakini hapa swala tuongee swala la kisaikolojia, kwa sababu wanaume umesema 71% wanaangalia picha za ngono, na sio wanaume wote wanaenda kubaka watoto wao au watu wao wa karibu.
Yeah.
Sasa swala hao ambao wanabaka una nini, kwamba saikolojia yao kidogo imesheki, na ukikumbana na hizi dopamine ndio vitu vinaharibika, au inakuwaje?
Yeah, sasa nikija katika hilo, kwa sababu kumbuka kuna mtu unaweza kukuta yuko kijijini hana simu na alibaka.
Mm. Na ana access ya kuangalia hizi picha za ngono.
Ehe.
Ehe.
Sasa katika hiyo inakuja katika kuna kitu kingine kinaitwa aina fulani ya depression.
Mm.
Everybody utakayemkuta amebaka, tatizo ilikuwa sio kubaka, tatizo kuna kitu nyuma ya kubaka ambacho mara nyingi mtu anataka approval, anataka satisfaction.
Mhm.
Inaweza ikawa mtu aliuziwa shamba, tuseme huko kijijini, aliuziwa shamba au shamba, kulikuwa na mgogoro wa shamba au anything ambayo imemdepress.
Mm. Mm.
Sasa ile depression ilivyokuja, mara nyingi huwa anafikiria what is the easy target ni feel satisfied. Yaani kila mtu anayebaka, mkienda kuangalia behind the curtain, chanzo sio tu kubaka, kuna kitu kilichomdepress. Sasa ile depression anajitahidi kuifunika. Sasa kwa hao wanaangalia ngono, zile nani dopamine ikiwa nyingi unakuwa stressed kwa sababu kila sasa unataka. Sasa ile stress inahitaji satisfaction. Ndio the same thing yule mtu anakuwa na stress ya kitu kingine, wewe una stress ya kuangalia ngono all the time. Kwa hiyo stress inahitaji something to cover up, inahitaji something to satisfy. Sasa mara nyingi kwa wanaume ndio nasema wakiangaliaga the easiest target, na kama nilivyowaambia sex ina produce more dopamine than any other thing. Kwa hiyo akiona nikifanya, yani wakati anaanza, unajua yeye hajui kama hii ni kitu italeta madhara.
Mm.
Yani anachoona cha kwanza ni kwamba mimi naenda kuwa satisfied. That is what they see. They don't see this is the baby, this is the child, this is, I'm gonna spoil her life or his life, whatever.
Haoni hayo madhara.
Yani yeye cha kwanza anachokiona pale, ile decision thinking na decision making inakuwa kama imefunikwa na ile stress. Kwa hiyo anachokiona cha kwanza pale ni kwamba I want to satisfy myself, I feel so good after this.
Mm.
Na baada ya hapo ndio wengi baada ya hapo wana regret, wengi.
Mm. Ana feel good pale, ana feel good at the moment, yani pale in the moment wakati anafanya pale, afterwards yani ndio hiyo hayo majuto
Ikishashuka, kwa sababu akishafanya hivyo dopamine inaenda. Yeah.
Na wengine wanafanya hivyo wajuti, bado watarudia tena na tena na tena,
na nini. True.
Sasa hiyo unakuta imeenda kwenye ile kuna mental disorder kabisa, yani anaenda kwenye kama psychiatric.
inakuwaje sasa?
Sasa kuna ambao inabidi wapelekwe kwenye, ndio maana wao wanapelekwa kabla hawajafungwa kama ni wazima kweli,
Ni waangaliwe na matatizo.
au ana matatizo, kwa sababu kuna wengine kweli kama mnasikiaga pedophile yani yeye akiona mtoto ndio hicho kina trigger ni sex, yani ni kama ugonjwa ambao umemtokea, I don't know sababu ya depression au anything.
Yeah, pedophile. Mm.
Kwa hiyo inaenda tu kwa watoto, na mara nyingi hao wanaangalia porn. Kuna porn ambazo waga zinaenda target. Kuna zile porn ambazo zinasema mtoto anabakwa. Unajua watu wanatengeneza, yani mpaka unashangaa kwa nini watu wanatengeneza.
Yes, kuna categories nyingi mbalimbali.
Kuna categories. Sasa unaweza ukakuta mtu categories zake anapendaga kuangalia hizo, kwamba watoto wakibakwa au watoto wakinyanyaswa kijinsia au anything.
Yeah. Mm. Mm.
Mtu anaangalia hizo porn lazima atakuja kubaka mtoto, kwa sababu brain inachukua inakwambia that is real, it's not like you are watching a movie, that is what happening.
Mm.
So next time itakwambia go do it for real. That's the baby there, that's the
Sasa
Mm.
person there.
yani mambo ya kwa kweli yanasikitisha, maana
Yeah, Makubwa.
Kwa hiyo behind of all this there's downside depression or stress.
Downside depression.
Yeah, we have really to look closely on these things, what behind the curtain.
Mm. Ndio inapelekea. Yes.
Hizi ni matunda, akibaka ni matunda. What is behind this guy or this man?
Okay. Sasa yes, okay. Kuna dalili zozote ambazo let's say mwanaume au mwanamke anaweza akawa anaonyesha ili wewe ambaye uko karibu, let's say wewe ni mama au wewe ni mlezi uko pale nyumbani, kuona kwamba huyu naona anakuelekea sio, ili kupata precautions zaidi za mapema zaidi kabla action haijatokea.
Kwa watu wengine mimi sijui, lakini kwangu mimi nikisha kuona yani dalili, sijui one na intuition, I can read, I can't say 100% but I can read people's mind a bit.
Mm. Mm.
Kiasi kwamba saa zingine mpaka huwa anaogopa kwa sababu unaweza mtu unamwona wa kawaida lakini nishamuhisi huyu
Yeah.
ni mwenyewe anaweza kandukia hapo.
sio, nikaanza kuwa a little bit. Sasa mtu anaweza kuona mbona unakuwa a little bit defensive, lakini kama wazazi, kama sisters kwa wadogo zenu, everybody, unaweza mkaa tu na ile, kuna vitu vingine really normal.
Mm.
Unamwona mtu anavyocheka na mtoto, hivyo anamshika, hivyo anavyombeba, hivyo ile kuzoeana nao kule, au maneno anavyomwambia, au akimshika. Kama kuna siku akaja mgeni amembeba mtoto, lakini kila saa anamchezea nywele hivi, Yani alikuwa ana nywele ndefu kama hivi, lakini amemshika mtoto wa miaka 5, lakini anaongea naye, amembeba hapa, lakini anakuwa anamchezea nywele, yani unaona kama like mind yake inafikiria nini, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaangalia vitu kama hivyo, zile signs ambazo zinaonyesha.
Signs ndogo ndogo.
Lakini pia watoto ongea nao, waulize, nikiwa sipo uncle, sijui kaka huwa anafanya nini, huwa anaambia nini. Pia ile unakuta uncle au kaka au nani anawaita au baba mwenyewe kila saa anataka awe peke yake na mtoto, anamuita labda different sex or even the same sex, anakuwa anamuita labda njoo chumbani, njoo sijui tufanye nini, lakini ukiangalia hii
Lakini
Na wale maanko wale utasikia kamchumba kangu kamke
relationship sio na ile ya
Ndiyo,
kangu aka.
kuita mchumba mchumba,
kamkeka.
sasa hivi unajua ni ngumu sana kwa sababu baba wa kisasa sasa hivi, wa baba wa kisasa wa sasa hivi, let's say wa baba wa kisasa ni wengi ambao mimi naona hata marafiki zangu ambao wamekuwa baba wako karibu sana na watoto wao.
na wamama hawana
Watoto whether wa kike au wa kiume, ni wale wa baba ambao wako involved kwenye maisha ya watoto wao, yaani wako karibu, mapenzi wanaonyesha mapenzi kabisa nje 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 kabisa. Ni ile kwamba zamani sisi wazazi wetu ilikuwa no, sisi wazazi wetu zamani ilikuwa hatuonyeshwi hayo mapenzi.
Yeah, unaona mpaka aibu
Kwanza mzazi wako akikukisi tu zamani watu wewe nini tena?
Tumekosha. Sijawahi in my life, sijawahi kubusiwa na mzazi wangu, labda nilivyokuwa mchanga wakati sijui,
Mimi mwenyewe utotoni sijawahi. Labda mama yangu.
Lakini sasa hivi kawaida.
lakini niko na akili hivi sijawahi kunibusu wala yani kicha zaidi sana nilichokipenda labda ni kukumbatiwa tu, na ambapo nao sikumbuki mara ya mwisho.
Mimi hata babangu sijawahi kumhagi kwa kweli.
Lakini tukiongea sasa hivi, wazazi wa sasa hivi mapenzi wanaonyesha nje nje. It could be utandawazi tunavyoona, tunaona kwenye vitu mbalimbali wenzetu, kwa sababu wenzetu wa nje hayo mambo ni ya kawaida kwao. Ni kitu kizuri. Mimi nasema siku zote mzazi, onyesha mapenzi kwa mtoto wako, kwa sababu unamjengea confidence, unamjengea akue, ajue kwamba anapendwa na yeye ni mtu muhimu kwenye dunia.
kwa mtoto.
Lakini sasa hapa una differentiate vipi? Kwa sababu kama ukisema kwamba wanapenda kukaa peke yao na watoto, na wazazi wanapenda kukaa na watoto wao tu mapenzi. Watu siku hizi wanalala, mzazi wa kiume unamwona yuko na mtoto wake wa kike kitandani amelala, mtoto hana hata nguo, probably ana chupi tu, lakini ni mapenzi na picha tunaziona Instagram, lakini ni kwa sasa hivi ni mapenzi, wanapenda watoto wao.
Mapenzi.
Me, I don't have a problem with that. Lakini nachosema ni kwamba unatofautisha vipi sasa hivi?
Sasa kwa sasa hivi kama nilivyosema, kila familia, kila mtu wako different kama ulivyosema. Kwa hiyo nafikiri hili ni jukumu la kila mmoja differently, huwezi kuligeneralize ukasema kwamba iwe hivi iwe hivi. Kwa hiyo kila mtu afungue macho, aangalie kwamba hizi sign ninazoziona ziko sawa, ni ngeni au ni normal. Kwa sababu kama ni familia imezoea hayo kupenda kubebana, kupelekana wapi nini, unaona is a normal thing, si no? Lakini ukiona kama ni kitu ambacho ni kipya ya, kwa sababu saa zingine unaweza ukawa unafikiria sivyo, mtu akawa offended, kwa nini unaniambia hivyo?
Kipi? Sure. Sure, kabisa.
Kwa hiyo is a personal thing, is like kila mtu responsibility kuwatch. Kama ni watoto wako, kama ni ndugu zako, is your responsibility to see the sign kwamba hii inaenda vibaya. Lakini nafikiri fear of God, it helps.
Hapo hapo kwenye fear of God hapo. Sasa watu wameshaanza kukaa huku, wameanza kuangalia hivi hapa nyumbani vitu vinaenda sawa kweli? Hapo hapo kwenye fear of God. Tuende mapumziko kidogo, tukirudi hapa tunaendelea na Dr. Martha Kungu.